Na tunatumai kwamba yale ambayo wanadhamiria kupata watayapokea kutoka kwa wahisani. Kwingineko ni kwamba familia moja ya wafanyikazi waliofariki katika jengo lililoporomoka eneo la Karen hapa jijini Nairobi siku ya Jumamosi tarehe 10 Januari mwaka 2026 inataka haki, uwajibikaji kutokana na mmiliki na wanakandarasi wa jengo hilo.
Raphael Kivundui mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikuwa mfanyakazi katika eneo la ujenzi eneo la Karen, imethibitishwa kuwa alifariki kutokana na majeraha ya kichwani, tumboni na miguuni baada ya jengo ambalo yeye na wafanyakazi wengine walikuwa wakiendelea na ujenzi kuporomoka. Mkewe Lydia Kivundui amesema familia yake haijapokea mawasiliano yoyote kutoka kwa mmiliki wa jengo, mwanakandarasi wala serikali, na kuwa hawajapokea malipo ya kazi ambayo kwa kawaida hulipwa kila wiki kwa wafanyakazi wa ujenzi.
Alikuwa kama carpenter na amefanya na wao for a very long time, so sioni ni kwa nini hawajitokezi. Juu hata zile pesa wamefanyia wanalipwa after a week, hawajawasiliana, hawajatuma pesa na hawaongei, wako tu. Nataka justice for Raphael juu ni alikuwa breadwinner. Nimebaki mjane na niko na watoto wadogo. Mimi sina kazi, I'm a housewife. Ni alikuwa tunategemea.
Mkewe Kivundui pia amesimulia mazungumzo ya mwisho na mumewe siku ya tukio. Ameeleza kuwa Raphael alimwambia kuwa angerudi nyumbani kwa chakula cha mchana mwendo wa saa 7. Baada ya simu zake kutopokelewa kwa muda mrefu, Lydia alipiga tena saa 10 alasiri ambapo mtu mwingine alijibu na kumwambia kuwa Kivundui amefariki.
Tuliachana tu vizuri kwa nyumba asubuhi na akaenda kazi. Around 10:30 wakiwa tea break, he called me na tukaongea tu stori za kawaida tu, akaniambia anakunywa chai nini, na akaniambia wanafunga kazi saa 7, so anakuja. Juu tulikuwa saa 4:30. Around 2:50 nikakuwa anxious, kwa nini hajafika kwa nyumba na anafikanga mapema? So I started calling Raphael. Nilikuwa nampigia around 2:50, simu haikuwa inashikwa. From there hakushika hadi 4. Around 4:50 ndio nilipiga bado simu yake tena ikashikwa na jamaa fulani, sikumbuki jina lake. Akaniambia, nikamuuliza mwenye simu ako wapi, akaniambia mwenye simu amepata ajali. Nikamuuliza amepatia ajali wapi, akakata simu. Nikapiga tena, kupiga tena akaniuliza we ni nani kwake, nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia huyu jamaa amepata ajali na ni kama ametuacha.
Familia yake Raphael Kivundui sasa inataka haki kutendeka hata wanapoendelea kuomboleza kifo cha mpendwa wao.